Jambo jambo, wana wa Mungu, jambo wapendwa wa Kristo, na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ni matumaini yetu kwamba sote ni wazima wa afya, sisi pamoja nanyi, na hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali hiki tena kuja mbele zake kulisikia neno lake, kuwa pamoja nanyi wana wa Mungu. Leo tuna ujumbe juu ya kanisa la saba, kanisa la LAUDIKIA, kiburi cha LAUDIKIA, tatizo la LAUDIKIA. Na katika ujumbe huu ni ujumbe wa kanisa la saba, na hivyo tunajua ni makanisa sita yamepita, ambao ni nyakati sita za kanisa, maana kuanzia Efeso mpaka LAUDIKIA ni vipindi saba vya kanisa. Ujumbe huo ni fumbo linalomaanisha vipindi saba vya kanisa. Lakini kuna siri hii kubwa ambayo kabla hata hatujaenda huko nitakuambia juu ya kitabu cha Ufunuo. Kuna siri kubwa nitakuambia kwa ajili ya kitabu cha Ufunuo ambayo shetani husababisha watu wengi wasitake kabisa kuitambua hii siri. Yaani hataki uijue hii siri au niijue au mtu yeyote aijue wala kuitambua siri hiyo. Na kabla hatujasema chochote, ngoja na tualike uwezo wa Mungu upate kuwa pamoja nasi. Asante Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako. Umetupa uhai na pumzi bure. Upewe sifa na shukrani, maana ndivyo ulivyo. Hata neno lako ukatujalia bure. Sema nasi, nena nasi, Roho wako Mtakatifu afungue ufahamu na maarifa. Asante, maana itakuwa hivyo, na kila roho ya upingamizi kwa ajili ya neno lako tunaipoteza na kuipeleka mbali kwa moto wa Roho Mtakatifu. Asante, maana utatenda na umetenda kwa sababu ni makusudi yako. Tunaomba haya katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, tunaamini hivyo. Amina. Bwana atukuzwe sana. Kuna siri kubwa ambayo iko kwenye kitabu cha Ufunuo ambayo shetani hataki watu waifahamu, waijue, waielewe, waitambue. Mara nyingi watu sema kitabu cha Ufunuo ni kigumu kukielewa. Kitabu cha Ufunuo kinaogopesha, kinaogofya sana. Kitabu cha Ufunuo hakieleweki, kina siri kubwa. Kitabu cha Ufunuo ni fumbo. Kitabu cha Ufunuo ni kigumu, yani hakieleweki. Ni kwa sababu tumeamini hivyo, lakini kitabu chenyewe kinasema aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho anayambia makanisa. Na hakuna Mkristo pasipo Roho wa Kristo. Yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Ili uwe Mkristo, amana, uzamana, uzamini, alama aliyoiacha ni kwamba Roho. Na anasema atajua kwa hakika kwamba anakaa kwetu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo amana ya kila Mkristo. Sasa ujumbe unasema na kila mtu aliye na sikio asikie yale ambayo Roho ananena na kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, ujue Roho ananena nawe kupitia kitabu cha Ufunuo kama vitabu vingine. Lakini kuna siri hii, Ufunuo sura yake ya kwanza na aya yake ya 3 nasema, hii ni tafsiri ya neno na soma kwa msaada wa Bwana kama ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amebarikiwa yeye asomaye maneno ya unabii huu, na wamebarikiwa wale wanaosikia na kuyatia moyoni yale yaliyoandikwa humo, kwa sababu wakati umekaribia. Kwa shetani anajua kuna baraka ya moja kwa moja kusoma maneno ya unabii wa kitabu hichi na kusikia maneno ya unabii wa kitabu hichi na kushika hayo mambo moyoni.
Kwa sababu wakati umekaribia. Nasi tuyainue macho yetu juu, myaonapo mambo yote hayo, changamkeni, yainue macho yenu juu, maana saa ya ukombozi imekaribia. Sasa ili kujua mambo halisi, lazima tuingie kwenye pale Roho ananena na kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hichi kitabu ni kigumu kwa sababu wanadamu wamekiona kuwa kigumu. Ni kigumu kwa sababu umetaka kiwe kigumu. Hiyo ni siri ninakwambia. Jitahidi katika Roho kusoma maneno ya ujumbe wa unabii huu na kusikiliza maneno ya ujumbe wa unabii huu, nawe utayaelewa, nawe utakuwa na baraka, nawe utakuwa tayari, macho yako yatakuwa juu, utakesha katika Bwana, maana utajua kabisa wakati umekaribia. Bwana tusaidie sana. Ufunuo sura yake ya kwanza na aya yake ya 10 na 11 inasema hivi: katika siku ya Bwana nilikuwa katika Roho, na nikasikia sauti kubwa kama ya baragumu nyuma yangu ikisema, andika kwenye kitabu haya yote unayoyaona, kisha uyapeleke kwa makanisa saba, yaani Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira, Sardi, Philadelphia na LAUDIKIA. Lakini sisi tutaongelea kanisa la LAUDIKIA. Kanisa la Efeso ni kanisa lenye sifa, limesifiwa. Kanisa la Sardi limesifiwa. Makanisa mengine Thiatira, Philadelphia yamesifiwa. Lakini kanisa la LAUDIKIA halina sifa hata moja, halina sifa njema hata moja. Na hilo ndilo kanisa ambalo ndicho kipindi tunachoishi sasa. Tunaishi kipindi cha kanisa la LAUDIKIA. Kanisa la LAUDIKIA. Sijasema dhehebu, siongelee dhehebu. Wakristo wa leo tuna mfano, kanisa la leo lina mfano wa kanisa la LAUDIKIA. Kanisa waliloliacha mitume, kanisa la kwanza, mfano unalinganishwa na mfano wa kanisa la Efeso. Kanisa la leo ambalo hili ndilo kanisa liko kwa mangojeo ya Kristo, kwa mangojeo ya kumsubiri Kristo, ambalo ni kanisa lingekuwa na bidii sana ya kumtafuta Mungu, lakini kanisa ambalo linalinganishwa na LAUDIKIA. Ngoja tuliangalie kanisa la LAUDIKIA, Ufunuo sura yake ya 3 na aya yake tunaanza ya 14. Biblia inasema hivi: kwa malaika wa kanisa liloko LAUDIKIA andika. Ujumbe unaenda kwa kanisa liloko LAUDIKIA. Haya ndiyo maneno yake yeye aliye Amin, shahidi mwaminifu na wa kweli, mtawala wa uumbaji wote wa Mungu. 15. Na yajua matendo yako, ya kwamba wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungalikuwa moja au lingine. Hivyo kwa kuwa uvuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Bwana tusaidie sana. Ujumbe huu unakuja kwa ajili ya kanisa la LAUDIKIA. Kanisa la leo ni kanisa la LAUDIKIA. Kipindi cha leo ni kipindi cha kanisa la LAUDIKIA. Kanisa hili si baridi wala si moto. Kanisa hili halina Yesu Kristo ndani yake. Kanisa hili limemfukuza Yesu mlangoni. Yesu yuko nje ya kanisa hili. Tutasoma, tutaona yukoje nje ya kanisa hili. Hayumo ndani ya kanisa hili. Ndio maana alitambui linasimamaje. Kanisa hili si kama kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso liliambiwa neno hili kwamba ninajua matendo yako, kwamba wewe hauchukuliani na watu waovu. Umewapima wale wanaojifanya kuwa mitume ukawaona kumbe sio. Unawapima wale wanaojiona wao ni Wayahudi ukaona kumbe sio.
Unajipima, umewapima wale wanaojiona watumishi wa Mungu, kumbe sio. Na inaambiwa umeyakataa yale mafundisho ya Wanikolai kama na mimi nilivyokataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni sifa, ninakusifu juu ya neno hili kwamba unakataa mafundisho ya Wanikolai kama na mimi ninavyoyakataa. Yesu anayakataa mafundisho hayo. Kanisa la mitume ni kanisa lilikuwa na umoja na mafundisho mamoja. Hawa wakikataa hiki, kanisa linakataa mafundisho ya wakina Nikolai. Lakini kanisa la leo wanavyofundisha Wakatholiki na mambo wanayoyakubali, Methodist haikubali. Mambo ambayo Methodist inakubali sio mambo ambayo Seven Adventist wanakubali. Mambo ambayo Seven Adventist wanakubali sio mambo ambayo Anglican wanakubali. Mambo ambayo Anglikani wanakubali sio mambo ambayo Baptist wanakubali. Lakini lote hili ni kanisa la Kristo, Laodikia. Si baridi wala si moto, hailieleweki. Wanani ni wa kweli wa Katoliki? Ni wanani wa kweli wa Anglikani? Ni wanani wa kweli? Ni wanani Pentecost? Hata Pentecost yenyewe wamepingana pingana na kugawanyika gawanyika, na wote ni wa Kristo. Doktrine zao, mafundisho yao yanakinzana, si baridi wala si moto, si baridi wala si moto. Na kwa sababu kanisa la leo si baridi wala si moto, kuna onyo, kuna onyo ambayo Yesu anasema nitakutapika. Na kama Yesu akilitapika hili kanisa litaenda wapi? Kama kanisa la leo likitapikwa na Yesu linaenda wapi? Njia ni moja tu ambako litaenda. Petro wa kwanza sura yake ya 5 na aya ya 8. Biblia inasema, tazama adui yetu shetani ni kama simba ingurumaye inatafuta mtu kummeza. Kwa hiyo Yesu akishalitapika kanisa la leo, shetani atalimeza. Maana shetani anazunguka zunguka akitafuta kumeza. Tazama, bado kanisa limo kinywani mwa Yesu, lakini likishatapikwa shetani atalimeza. Kanisa la Laodikia si baridi wala si moto, halieleweki wapi ndipo pazuri, ni vuguvugu, na kila mtu anajiona yeye yuko sawa. Kila kanisa, kila zehebu linajiona liko sawa. Kanisa ni moja la Kristo, madhehebu ndiyo mengi, na kila zehebu inajiona liko sawa. Sikia, tuendelee. 17. Kwa maana unasema mimi ni tajiri, nimejilimbikizia mali, wala sihitaji kitu chochote, lakini utambui ya kwamba wewe ni mnyonge wa kuhurumiwa. Wewe ni mnyonge, hauna nguvu, na nguvu hizo zinatokana na Roho Mtakatifu. Kanisa la leo limepoteza nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini sikia, linajitapa. Unakuta unakwambia sisi ndo Methodist bwana, sisi Roman Catholic bwana, sisi ndo hivi bwana, sisi hatuwezi kuchangamana na hawa bwana. Hivi kanisa lazima lisimame kwa mafundisho mamoja, lakini kanisa la leo linajitapa kwamba hatuna haja ya chochote, sisi ni matajiri. Kumbe hatutambui sisi ni wanyonge na hatuna nguvu, tunahitaji kuhurumiwa. Wanyonge tunahurumiwa, Yesu anatuhurumia. Ndio maana alisema malango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Anatuhurumia, lakini shetani angekwisha kutupepeta kama ngano, angekwisha kutumeza kabisa. Anatuhurumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini utambui ya kwamba wewe ni mnyonge wa kuhurumiwa, maskini, kipofu, tena uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie neno maskini, kipofu na uchi.
ambalo kanisa la leo ni maskini, kanisa la leo ni kipofu, kanisa la leo ni uchi, liko uchi. Tukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura yake ya 8 na aya yake ya 9, Biblia inasema hivi: kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri, kwa ajili yenu alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri. Kwa hiyo kwamba kanisa la leo linajidai ni tajiri, kumbe ni maskini. Na Yesu aliacha utajiri akaja ili katika umaskini yake, yani kubadilishana na sisi, kubadilishana na kanisa. Kanisa lililokuwa maskini, Yesu akachukua maskini wa kanisa akaupatia kanisa utajiri wake. Hapo anasema ili sisi tuwe matajiri kupitia umaskini wake. Ina maana yeye kuwa maskini, sisi tuwe matajiri kupitia Kristo. Lakini kanisa la leo ni maskini. Huyo utajiri ambao Kristo aliuacha uliishia wapi? Philadelphia, kwa kanisa la Philadelphia. Kufika LAUDIKIA ikasema hatuhitaji chochote, sisi ni matajiri, hatuhitaji chochote. LAUDIKIA ikapinga, ikasema sisi ni matajiri, watajiri wanaofikiria wanao. Huo utajiri ambao Yesu aliuacha akaja akatupatia akawa maskini. Yesu ambao alitupatia ni utajiri gani? Twende kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 3. Warumi sura ya 3 tunaanza mstari wake wa 23, inasema kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu. Tulipotenda dhambi, watumishi wanadamu walipotenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Kristo akaacha utukufu wake ili kuja kutupatia huo utukufu. Tunapandishwa utukufu hadi utukufu, tunafanywa upya siku kwa siku. Kristo aliacha huo ili wewe uhesabiwe kuwa na haki, uwe na utukufu wa Kristo uwe ndani yako. Yeye akawa na dhambi akazichukua dhambi Golgotha. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 24. Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Tumehesabiwa haki kupitia yeye. Bwana asifiwe sana. Tumehesabiwa haki, utukufu tumepewa, tumehesabiwa haki kupitia yeye. 25. Yeye ambaye Mungu alimtoa awe dhabihu ya upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Alifanya hivi ili kuonyesha haki yake, kwa sababu kwa ustahimili wake aliviachilia zile dhambi zilizotangulia kufanywa. Alifanya hivyo ili kuonyesha haki yake wakati huu, ili yeye awe mwenye haki na mwenye kuhesabia haki yule anayemwamini Kristo. Kwa hiyo kanisa la LAUDIKIA alihitaji haki ya Kristo, alihitaji utukufu wa Kristo ambao Kristo aliacha huo utukufu akaja kutupandisha, kulipandisha kanisa utukufu hadi utukufu. Kanisa la LAUDIKIA likasema hapana, hiyo haki utukufu hatutaki, hatutaki. Wakaanza kujipangia mafundisho yao ya haki wanaojipatia wao, na wengine wakaanza kuhesabia, kupindua Biblia, kusoma neema zao zilizo kinyume na Biblia. Wengine wakakataa mpaka Agano la Kale, wanakataa na limo kwenye Biblia. Wengine wakapinga maandiko mengine, wengine wanatumia maandiko ya Paulo vibaya, wengine wanasimamia kwenye andiko moja, Wengine wanajipea haki, wengine wanajisamehe dhambi wenyewe, wengine. Kwa hiyo kanisa la Laodikia si baridi, si moto. Mchana ni wa Kristo, usiku wanawanga. Asubuhi kanisani, jioni klabu. Huku ni watumishi, huku ni wazinzi, huku ni Wakristo, huku ni wezi, huku wanahiba, huku wanasema Bwana asifiwe. Si baridi, si moto. Na hawa wanasema sisi ni matajiri, tumejitosheleza, hatuna haja ya kitu. Kumbe wanyonge. Sisi tunahitaji kuhurumiwa. Bwana tusaidie sana. Kipofu, Biblia inasema kwamba hao ni viongozi wa vipofu, na kipofu akiongoza kipofu mwenzake, wote watadumbukia shimoni. Kanisa la leo ni vipofu, sio tu linaongozwa na vipofu. Kanisa ni kipofu, halioni. Bwana tusaidie sana. Halioni, uchi ni uchi. Ngoja tushuke 8:18 ili tuangalie upofu. Na kushauri ununue kutoka kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, ili upate kuwa tajiri, na mavazi meupe ili uvae upate kuficha aibu ya uchi wako, na mafuta ya kupaka macho yako ili upate kuona. Bwana asifiwe sana. Kanisa la leo linashauriwa twende kwa Mungu atupandishe utukufu hadi utukufu, utajiri. Twende atupatie dhahabu iliyopitishwa kwa moto. Dhahabu hiyo ni imani iliyo imara, ambayo katika imani hiyo tunafanywa upya siku kwa siku. Kwa imani hiyo itampendeza Mungu, kwa imani hiyo itatusaidia. Petro anasema hivi, waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza na mstari wa 7, anaongelea kama vile dhahabu inayoharibika lakini inapitishwa katika moto, na ndivyo hivyo imani yetu inapita hapo kwenye majaribu. Kwa hiyo imani inapopita kwenye majaribu inang'aa, inakuwa vizuri. Anataka Kristo ang'aishe imani ya kanisa la leo, iwe imani imara, iwe na nguvu, iwe kwenye utukufu wa Mungu, kama kanisa la mitume, kama kanisa la Efeso, Smirna, Laodikia, la Thiatira, Sarde. Lakini Laodikia hawataki kununua, kujifunza imani ya Kristo. Tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Wanasema achana na hiyo, mtume wetu ni Paulo tu, tunamsikia Paulo tu. Na Paulo mwenyewe wanapotosha maandiko kama wanavyopotosha maandiko mengi. Bwana tusaidie sana. Na kushauri ununue kutoka kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, ili upate kuwa tajiri, na mavazi meupe ili uvae upate kuficha aibu ya uchi wako. Mavazi meupe ni haki. Mavazi meupe ni haki, ni utakatifu. Na hiyo haki ya kufanywa kuwa utakatifu ile tumesoma kwa Warumi, ambayo Yesu alikuja kutupandisha utukufu. Alishuka akaacha utukufu wake akatuletea, akawa si chochote, akaguswa na wanadamu, akasulubiwa, akachukua dhambi, tukafanywa haki. Tulitenda dhambi tukapungukiwa na utukufu, yeye akaichukua dhambi tukaongezekewa na utukufu, akatupatia haki yake. Na hiyo vazi, anasema hivi kwenye Ufunuo sura yake ya 16 na aya yake ya 15, Ufunuo 16:15 inasema hivi: tazama naja kama mwizi, amebarikiwa yeye akeshaye na kuziweka tayari nguo zake, ili asiende uchi na kuonekana aibu yake. Anayeweka mavazi yake tayari, anayejisafisha kwa damu ya mwana kondoo, ambaye akifika mbele ya kiti cha hukumu, Dhambi zake zote aibu haitaonekana, maana dhambi zake hato dhambi mwanadamu akitubu kwa moyo unyenyekevu kwa kutafuta toba, dhambi Mungu hazikumbuki tena. Mungu anaficha aibu. Amebarikiwa mtu wa namna hiyo. Lakini LAUDIKIA, kanisa la leo halitaki, lina uwezo wa kujisamehe dhambi lenyewe, na lenyewe linajipea haki, hata linakataa maandiko mengine. Mungu anaangalia roho, Mungu anasoma moyo wangu. Kanisa la LAUDIKIA, hata ukimwambia ni dhambi, yeye ana haki yake, hataki hiyo ya Kristo, yeye ana ya kwake. Bwana Yesu atusaidie. Wengine wanakuambia hakuna dhambi, mtu akishakuwa ndani ya Kristo, uzao wa Mungu hautende dhambi. Wewe LAUDIKIA unajipea haki, unajipea haki LAUDIKIA, unajipea haki. Kanisa la leo, Bwana atusaidie sana. Ufunuo sura yake ni ya 19 na aya yake ya 8, 7 na 8. Nasi tushangilie, tufurahi, tushangilie harusi ya mwana-kondoo, na mkewe amekwisha kuwekwa tayari, amejivalia kitani safi yenye kung'aa sana, na kitani hiyo safi ni matendo ya haki ya watakatifu. Matendo ya haki ya watakatifu ndiyo vazi. Matendo ya haki ya watakatifu ndiyo vazi la kanisa. Harusi ya mwana-kondoo, matendo ya haki ya watakatifu. Lakini wale wanakuambia achana na hiyo matendo. Kristo alitusaidia neema ya kutupatia kuingia katika wokovu. Neema hiyo inatufundisha kuacha ubaya na tamaa zote za dunia, kutafuta utakatifu, kuwa na bidii katika kumcha Bwana, kuwa na bidii kwa kutafuta amani na watu wote na ule utakatifu. Bidii ya kutafuta amani, bidii ya kutafuta utakatifu ni matendo ya haki ya watakatifu, vazi ambalo tumeachiwa na Kristo. Ndio maana Kristo anasema kwa matendo yenu mema wamtukuze Mungu Baba yenu aliye mbinguni. Lakini wale wanakuambia achana na matendo. Kanisa la LAUDIKIA, siongelee dhehebu, naongelea kanisa, maana ni ujumbe wa kanisa, ni ujumbe wa kanisa. Anashauri twende kwake, atupatie mafuta tupate kupaka kwenye macho, tupate kuona, tupate kuona tunakoenda. Bwana Yesu atusaidie sana kuona tunakoenda, kutambua wakati tulionao, kutambua majira ili tuone. Tazama juu, yainueni macho yenu juu, maana saa ya ukombozi wenu umekaribia. Hakuna wezaye kufanya hivyo asipokuwa na Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 na aya yake ya 13, Daudi anamwagiwa mafuta na Roho wa Bwana anamshukia hapo Daudi. Mafuta, Roho wa Mungu, tupate kuona mbele. Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 na aya yake ya kwanza, Roho anena wazi kwamba siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Wengi watakataa na imani na kutafuta na kufuata roho zidanganyazo kwa mafundisho ya mashetani. Yaani roho zidanganyazo, watu wamekataa Roho Mtakatifu, wamefuata roho zidanganyazo kwa mafundisho ya mashetani. Kanisa la LAUDIKIA, hatutaki Roho Mtakatifu. Kanisa la leo lina roho wake. Kanisa la leo halitaki Roho wa Mungu, hapana, ili Mungu apate kutujulisha yajayo, hapana. Ina nguvu na upako wake mwingine. Kanisa la leo ndo lina upako, linajitapa, lina kiburi. Wa zamani wakina Petro, kivuli chao kiliponya magonjwa. Bwana akafanya miujiza mikubwa.
Kupitia Paulo, hata leso, kitambaa cha Paulo na nguo alizozitumia walikuja zikaenda kwa wagonjwa wakapona magonjwa yao, na wenye mapepo, mapepo yakawatoka. Lakini waleo wana upako wao mwingine, wanampaka maji ya upako, udongo wa upako, chumvi ya upako, sijui sukari ya upako, leta nywele za upako. Yesu alifufua Lazaro. Waleo wanakuambia ni siku ya ufufuo, kanyaga mafuta, fanya. Yani wana upako mwingi, wanakuombea vitu ambavyo hata Petro hakufanya. Wanakuombea makontena ya pesa yatoke China ya kufikie. Wana uwezo wa kukuombea gari katoka kiwandani ikakufikia. Wanakuombea unajenga na hauna hata plot, haujanunua hata kiwanja, lakini wanakuombea unajenga. Waleo upako wao, lakini wamekataa upako wa Yesu. Anamwambia hatutaki, hatuna haja ya kitu. Laodikia. Na wote hawa ni kanisa la Kristo, ni kanisa la Kristo. Utakataa, unasema hapana, sio kanisa la Kristo. Ni ujumbe kwa kanisa la Laodikia, ujumbe kwa kanisa la Laodikia. Bwana tusaidie sana. 19 anasema wale ni wapendao ninawakemea na kuwaadibisha, au Biblia yako inasema na kuwarudi na kuwaadibisha. Hivyo uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, kama mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Hapa ndiyo shida ya Laodikia. Kama ya yote ya majigambo na majitapo na kiburi na kuona imejitosheleza, ni kwa sababu Kristo amesimama kwenye mlango wa kanisa. Hili ni neno ambalo makanisa yote yaliyopita kuanzia mitume huko awali, ni neno ambalo Kristo hakulisema kwa kanisa la Efeso mpaka Philadelphia, kwamba ninasimama mlangoni kwa kanisa na bisha mlango. Yesu hakusema. Kanisa la leo limekataa Kristo, limemfukuza Kristo, anasimama mlangoni. Ujumbe kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, lakini Kristo anasimama mlangoni, anatuambia Laodikia, ninasimama mlangoni nabisha. Lakini cha ajabu, kanisa alimfungulii, ila mmoja mmoja ndiye anamfungulia. Watu wanaweza kuanza kanisa leo, wakaanza na Mungu vizuri, lakini katikati ya shughuli za kanisa wanashindana wachungaji wawili, Kristo anaondoka, anabaki mlangoni. Huyo anaanza vya kwake na mafundisho yake, anajiona yeye yuko sahihi, anajipea haki. Mwingine huyo aliyebakia anaendelea na vyake, anajipea haki. Kristo yuko mlangoni. Unajiulizia, kanisa la mitume walipofikia awali nafasi ambayo wanashindwa kuelewana, walienda kwa Roho Mtakatifu. Waleo wana haki zao, hawataki kumuuliza Mungu, hawataki. Bora sisi tunaanza vya kwetu, tutakuwa wa Methodist, tutakuwa wa Anglican, safi sana, si mbaya, lakini mafundisho yanazidi kugawanyika. Bwana tusaidie. Sina ugomvi na zehebu lolote, na mimi pia ninaingia kwenye madhehebu, lakini ninaabudu kwenye kanisa na ninataka tuabudu kwenye kanisa, sio kwenye madhehebu. Tunajumuika kwenye madhehebu, lakini tuabudu ndani ya kanisa. Sasa kanisa la Laodikia, madhehebu yote ambayo unayojua yanaitwa Laodikia leo. Kanisa la Laodikia limemfukuza Yesu, hayuko ndani ya kanisa, ametoka nje. Ili ibada iende vizuri, tunaualika uwepo wa Mungu. Yesu aje, tunamwalika. Lakini Yesu anapobisha mlango, mtu mmoja au wawili, unakuta kanisa lina watu 100, lakini katika wale watu 100, watu 10 ndiyo mioyo yao imekubali kumpokea Kristo. Wengine wana haki zao. Kristo anakaa na kula na hao, na hao wanakula na yeye, anawalisha neno na chakula cha uzima, anawapea haki, wanavaa haki ya Kristo, wanafanya matendo yao, wanajitakasa. Biblia inasema hivi kwenye Danieli 12 mstari wake wa 8 mpaka 10 kwamba wengi wengi watajitakasa na kuwa weupe, na watenda mabaya wataendelea kutenda mabaya. Hakuna mtenda mabaya atakayeelewa lolote, bali wenye hekima ndio watakaoelewa. Kwa hiyo wengi wanajitakasa, lakini watenda mabaya kanisani wanaendelea na mabaya yao. Hata ukiwaambia wana haki yao. Tuko kwenye kipindi cha neema, lewa tu, tuko kwenye kipindi cha neema. Ushampokea Kristo, hakuna shida, wewe utaenda mbinguni. Uzao wa Mungu hautendi dhambi, hatuna dhambi tena, hatuna dhambi tena, hakuna dhambi duniani, tuko kwenye kipindi cha neema. Wako hivyo, lakini wachache wanaitaka neema ya Kristo ambayo inafundisha kuacha mabaya. Wanatafuta kwa bidii kuwa na utakatifu, wanatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, wanatafuta kwa bidii kwa kumpenda Mungu. Watu kanisa la watumia watu 10 tu ndio ambao wanatafuta kwa bidii kuwa pamoja na Kristo. Wengine Kristo yuko nje. Uwe na bidii na ukatubu. Laodikia, uwe na bidii ukatubu, ndugu yangu, la sivyo Kristo atatutapika. Maana sisi si baridi si moto. Tuna maupako yetu ambayo hatutaki ya Kristo, tunajitosheleza na mafundisho yetu. Huyu anasoma teolojia anatuletea haya, huyu naye anasoma anatuletea haya. Wenyewe wana mijadala, wanabishana vitu ambavyo mitume walipofika kutokuelewa walialika Roho. Ninaipendaga barua moja ya kitabu cha Matendo ya Mitume ambapo Yakobo anasimama anasema, ndugu zangu, tusiwatabishe watu wao. Wakaandika barua inayokwenda kwa mataifa, wanasema Roho Mtakatifu na sisi tuliona tusiwasumbue kwa mambo mengi, ila muyazingatie haya na haya na haya. Msile nyama yeyote aliyenyongwa, msinywe damu, na wala mjiepushe na uasherati. Wanaandikiwa, lakini barua inasema Roho Mtakatifu na sisi. Watu wanakaa chini wakifika kwenye wakati ambapo kama neno la Mungu linasumbua, wanaomba, wanaalika Roho apate kuwafunulia maandiko. Sio wa leo wanajifunia usomi. Mimi nimesoma sana theolojia, mimi ni dokta kwenye theolojia, mimi. Kanisa la Laodikia limekataa macho, linafumba macho, alioni, lakini linadai linaona. Alitaki Roho Mtakatifu kuonyesha wanaenda wapi. Tuwe na bidii na tukatubu. Ndugu yangu, Yesu yu mlangoni na anabisha mlango, ni wewe utakayefungua. Kanisa litafungua. Tulianza vizuri na Mungu, katikati tukagombana, Mungu akaondoka, yu mlangoni. Yeyote anayefungua anaingia kwa huyo. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Waweza kusema mimi nina dhambi sana, Yesu wala hawezi kunisikia. Tazama, anasema kwenye Isaya 1:18, njoo tusemezane, asema Bwana. Nenda ukasemezane naye kwa habari ya dhambi yako. Anakuita yeye mwenyewe, amekwisha kubisha mlango, amekupigia simu, msemezane. Dhambi zako zikiwa nyekundu kama bendera, atazisafisha zikawa safi kama theluji, kama sufu, zitakuwa nyeupe. Zijapokuwa bendera nyekundu kama damu, atazisafisha. Ndugu yangu Laodikia, sisi tuliopo kwenye kipindi cha siku za mwisho ambapo Roho amenena wazi wazi, Mungu hadanganyi. Wakristo ni wengi duniani na wote hawa wanajiita ni Wakristo. Ni zaidi ya bilioni 2 za Wakristo, ni zaidi ya milioni 2. Wakristo ni wengi sana na wote wanajiita hivyo, lakini sikia Kristo anasema katika kanisa hili la watu zaidi ya milioni 2 ni wachache, moja moja ndiye aliyefungua mlango na kuingia ndani yake.
Basi na wewe uhesabike katika huyo mmoja. Fungua moyo wako, uwe na bidii na ukatubu, uwe na bidii na ukatubu, upate kushinda. Wale wanakuambia hapana, Yesu amemaliza yote, hakuna chochote. Lakini Yesu analiambia kanisa la LAUDIKIA, mstari wake wa 20, yeye ashindaye nitampa haki ya kuketi pamoja nami kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti changu cha enzi, kama vile mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu kwenye kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio ayasikie yale ambayo Roho ayaambia makanisa. Wale wanakuambia hapana, Kristo anakuambia tuko kwenye vita. Paulo kasema nimevipiga vita imani, mwendo umemaliza, imani nimeilinda. Lakini wale wanakuambia hatupigani tena, tunapiganiwa yote na Mungu, hatushindani tena, Mungu amemaliza yote, hatushindani dhidi ya dhambi. Waebrania sura yake ya 12 nasema na tuiondoe dhambi iliyoko mbele yetu inayotuzuia. Wale wanakuambia hapana, mzao wa Mungu hautendi dhambi. Mafundisho ya mashetani. Uwe na bidii na ukatubu, ndugu yangu. Nataka kukuhimiza, tuko kwenye kipindi cha kanisa la LAUDIKIA. Kanisa lina mapakopako yake, kanisa lina mafundisho mafundisho yake, kanisa lina mambo mambo yake, kanisa lina ugomvi, kanisa lipendani, kanisa lijumuiki kwa pamoja, kanisa ambalo huyu anafundisha hivi, huyu anafundisha hivi. Ni wewe sasa kumpokea Kristo, ni wewe kumpokea Kristo. Usilitegemee kanisa, ujiangalie wewe, muangalie Kristo. Uwe na bidii wewe ukatubu, maana kanisa hili limeshindikana kutubu. Ni zaidi ya watu milioni 2 wamepingana kutubu wote. Kanisa limekataa kutubu. Ni wewe uwe na bidii ukatubu. Yesu anasamehe. Ushinde vita hii dhidi ya dhambi, maana ukishinda vita hii ya dhambi hautaingia mbinguni kwa haki yako. Anasema hivi, yeye ashindaye nitampa haki. Kwa hiyo ukishinda dhidi ya dhambi anakupa haki, maana yeye ndiye atakayekusaidia. Imani tulionayo, imani tulionayo tukishaipata kwa Kristo inatupa nguvu ya kushinda dhambi. Imani inatupa nguvu, ndio maana tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Sio eti unaenda unakaa, hapana. Mafundisho ya mashetani. Uwe na bidii ukatubu. Ndugu yangu, huo ndio ujumbe wa leo. Kanisa la LAUDIKIA, kiburi cha LAUDIKIA tukiondoa. Ngoja na tuombe. Asante Yesu, maana watosha wenea. Tunakushukuru kwa neno lako. Nena nasi, kemea, karipia, tuongoze katika msafara huu, utusaidie katika neema ya kutubu. Tumejikubali sisi ni waovu, wenye dhambi LAUDIKIA. Tumekubali vipofu, uchi, maskini, tunahitaji kuhurumiwa. Bwana wangu, tumejileta kwako. Tazama mama huyu amejileta kwako, tazama kaka huyu, baba huyu, dada huyu amejileta kwako, ili upate kumrehemu. Mwongoze Bwana wangu, nena na moyo wake apate kutubu dhambi zote hata alizokuwa amezisahau, akumbuke alipoangukia akatubu. Nina imani utatusamehe, nina imani umetusamehe, umetuongoza hapa ili tupate kujitambua. Tunakushukuru katika yote. Baki nasi siku zote za maisha yetu. Tunaomba haya na kuyaamini, amen. Mungu azidi kuwa pamoja nasi. Mungu akusaidie kwa yote unayoyatafuta, kwa yote ambayo unayoyapiganisha. Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi. Tutazidi siku nyingine, Mungu akitupatia nafasi, katika jina la Yesu, amen.